Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu tukufu wa Kiislam, tunaendelea na mafunzo ya fiqh, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumza kuhusu hadath al-asghar, hadath ndogo na yanayokatazwa kuyafanya unapopata hadath hiyo ndogo. Ndugu zangu Waislamu, tumetangulia kusema kwamba hadath ni tokeo, ni tokeo ambalo linalokuzuia wewe kutenda ibada miongoni mwa ibada alizozileta Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tukisema hadath inakuzuia kuingia katika kutekeleza ibada mbalimbali. Na tukasema kwamba hadath ziko aina mbili. Kuna hadath ambayo inaitwa akbar na kuna hadath ambayo inaitwa asghar. Tukisema hadath akbar ni hadath iliyokuwa kubwa, kwa maana kwamba unakatazwa kutenda au kufanya ibada yoyote mpaka uoge, ni katika hali ya janaba au upo katika hali ya hedhi, upo katika hali ya nifasi. Hizi haziji hivi hivi wala haziondoki mpaka utakapooga na ukaoga ogo la janaba au ogo la osho la hedhi na nifasi baada ya kumaliza muda wake. Hii ni hadath akbar. Ama hadath asghar ni hii kile ambacho ma yujibu al-udhu, ni kile ambacho kinachokulazimika wewe utie udhu tena upya. Miongoni mwa hayo, mfano umetoka na haja ndogo au umetokwa na haja kubwa au pepo ukatoka na manii na madhii au umegusa najis katika mwili wako. Kwa hivyo hii ni hadath ndogo, inakuzuia wewe kutekeleza ibada ya sala na nyinginezo. Na hayo yanokatazwa wewe kuyafanya ni haya. Jambo la kwanza, adau salati, haifai kutekeleza sala ukasali hali ya kuwa una hadath ndogo, yani baada ya kutoka na haja ndogo au haja kubwa au upepo au madhii au manii au kagusa najis, basi huwezi kutekeleza ibada hii mpaka utie udhu tena upya, na ile hadath ndogo ukaiondoa kwa tahara ya maji safi kabisa. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, la salata, haiwezi kusihi sala liman la udhu'a lah, kwa yule ambaye hana udhu, udhu wake umeshatenguka. Jambo la pili, masu almushaf wa qira'atu alquran alkarim, haifai kugusa msahafu au kusoma Qur'ani, na hii kwa yule ambao wapo katika hali ya janaba. Hapa nazungumziwa hali wapo katika janaba kama ilivyokuja katika hadithi fi junubi, kwa wale ambao wapo katika janaba na wale wapo katika haidh. Akasema Mtume Muhammad sallam, la yaqrauna alquran, haifai kwa wao kusoma Qur'ani, wala yatauna mushafan, wala hawatogusa msahafu biaidihi, kwa mikono yao, hata yakunu, mpaka watakapokuwa mutawadhiin, wameshatawadha, kwa maana kwamba wameshatekeleza josho la janaba. Jambo lingine ndugu zangu Waislamu, atawafu bilbait, huwezi kutufu tawafu ya nyumba ya Kaaba, nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa huna udhu. Lazima uwe na udhu. Na hii Ni kile kilichopokewa kwamba atawaf bilbaiti salah, kutufu katika nyumba ya Kaaba ni sala, isipokuwa illa anna Allah subhanahu wa ta'ala ahalla fihi an-nutqa faman nataqa fihi fala yantiqu illa bikhair, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehalalisha katika kutufu huko kuzungumza, ikiwa mnazungumza au kuleta mazungumzo yote ambayo ya dini. Kwa hivyo yoyote atakayesema ndani yake basi asiseme isipokuwa katika hali ya kheri au hali nzuri. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio hadath ndogo na yale ambayo yaliyokatazwa kuyatekeleza katika ibada. Wallahu a'lamu wa ahkam.